Ananisaidia vitu vingi, umefahamu? Lakini tauni gani umeenda umekuta hakuna hayo mambo?
Yes.
Like vitu vingine watu wasijaribu tu kuvipublish because labda ionekane hawa wanasema hivi. Umeenda mji gani? Hakuna vitu kama hivyo. Tunaongelea Dar es Salaam, tunaongelea jiji, tunaongelea sehemu ambayo wanakuja wageni, tunaongelea sehemu ambayo tunawahitaji wageni wa nje waje watusaidie. Wale wageni wa nje akija na mkono mmoja na mguu mmoja, akija na matatizo kwenye tako, akija na matatizo mdomoni, it doesn't matter kwa sisi. Sisi ina matter, je, kaja, kafika, yuko hapa kwetu, tunamuomba tusaidie, tununulie unga, mchele na nini na nini. Anatununulia. Lakini kumbe eti ana mkono mmoja, ana jino, alafu kumbe eti ni mbea. Inatuhusu nini ikiwa sisi anatusaidia? Umeelewa?
Yes.
Kwa hii ni town, naomba nisikize vyema, naomba nipe nafasi swala hili ninapozungumza kuwa msikivu vyema mpaka nitakapokuambia tuendelee, sababu ni swala msingi. It's either tuliongelee serious ama tuliongelee juu juu watu waone ni nini Chidi kaongea. Umeelewa? Hii ni town, tunahitaji watu waje kutusaidia. Tunahitaji Mkenya fulani aje, tunahitaji Mganda fulani aje, tunahitaji Sweden watu aje, tunahitaji German, tunahitaji Marekani, tunahitaji wapi. Hao wana tabia zao. Bila sisi kudeal nao, hela yao haituhitaji sisi. Sisi ndio tunawaomba hao. Tunakuombeni mtupe jamani. Mtu anakwambia ninakupa, alafu lakini ana tabia zake anazifanyaga yeye. How come una discuss ile tabia yake? Umefahamu? Kwa sababu mtu atakwambia watu wengine shida ziko, watu jamaa wana shida jamani. Hawa watu kwenye mitandao wasiongeongee ovyo kutakataka sifa ili mradi huo upande huu, ili mradi uongee Diamond ataniita kwenye show aone mimi nimeongea point akanipe hela, au Clouds ataniita huko, usiingilie, usichanganye. Watu wana shida. Kwa hiyo mtu mwingine anakuambia bwana mimi na shida nyingi sana. Mwenzio mimi toka mdogo nyumbani mimi nafanyaga hivi ndo napata pesa. We kweli leo mtu ana miaka 23, 25 anafanyaga hivyo ndio anapata pesa, ana familia, ana watoto wanasoma shule nzuri, anawasomesha, ana ndugu zake amewapa ajira, anawapa hivi, lakini yeye tabia yake ni ushoga. Tena wala mimi kwa sina habari ya kusema anafanyaga hivi, ni shoga. Lakini amelea familia ya watoto, which wewe hujalea familia yoyote. Amelea ndugu zake kawapa ajira, which wewe hujawapa ajira ndugu zako wote, unaletea longolongo maneno mengi. Anawapa watu kula, anawapa watu hiki, anawapa kitu hiki. Lakini yeye ilitokea akawa shoga. Anajua ye mwenyewe historia yake ilikuwaje akawa shoga. Ni kitu kibaya. Sasa sema hivi, hichi kitu kibaya kisifanyike hadharani ama kisifanyike mbele ya watoto ama kisifanyike wazi wazi, lakini usikiruhusu ila usikiongelee, kwa sababu ni mwili wa mwenzio. Wewe una mangapi unayafanya kabla hujakuwa waziri, kabla hujakuwa mjumbe, kama hujakuwa mbunge, una mangapi unayafanya? Je, na sisi pia tuanze kutafuta basi kutoka wewe mdogo ulikuwa unafanyaga nini? Tutagundua kumbe labda wewe wakati uko mtoto ulikuwa unapiga sana wenzio unaumiza. Sasa tu discuss leo. Kwa bwana sasa hivi mtu akipigana jela miaka 8. Like mwanamume ambaye au mtu ambaye anabadilisha mawazo yake au anabadilisha mienendo yake au anabadilisha kauli zake kwa sababu ya vita ya mtu mmoja ama kauli ya mtu mmoja, that means huyo mtu hayupo strong. That means huyo hajielewi. Mimi kama nishaweka sheria zangu kwamba mimi sheria zangu ni hivi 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 hivi, nikisikia wewe umekuja eti umenitukana mimi, mimi siwezi kugombana na wewe nimwambie yule kameramani wako kwamba yule jamaa msenge sana yule. Unajua mimi kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Nimwambie yule tena, nimwambie bwana umeona huyu? Huyu fala sana huyu. Unajua mimi eti hivi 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 kweli mimi anifanyia mimi hivi yule. Mimi nilipomsaidia nimwambie mwingine eti unaona? Unaona? Yaani yule usishirikishe watu kwenye vita yako. Umefahamu? Wewe pigana na vita yako. A strong man ni yule ambaye anapigana vita yake na habadilishi judgment zake kutokana na mtu mmoja. Because sasa ukibadilisha Juma akikwambia wewe fala, ukataka kupigana Juma kwa sababu ya vita, ukapeleka jeshi la watu 200 pale. Je, akikutukana Rosa utapeleka jeshi la watu 400? Akikuongea ni fulani utapeleka hivi. Sasa utamaliza jeshi kwa sababu ya shida zako binafsi. Sasa na sisi tukianza kutukana au kusemwa tutafanyaje? Ndio maana nimekwambia ni vitu ambavyo Tanzania sisi wenyewe tunazunguka. Tunazidiana kidogo tu kimaendeleo. Yaani labda Professor J atakuwa na hela kidogo, amenzidi mimi labda milioni 3, huyu amenzidi 200,000, huyu kanzidi laki, huyu kanzidi 50,000. Tunazunguka tuko pale pale kwa sababu wote tunasinichiana ili tupate. Sio wote tunashirikiana ili tupate. No, tunafanyana unafiki ili mtu apate. Sasa wewe kama unifanyia mimi unafiki ukapata, si kesho yule ulimpekea unafiki anataka umletee unafiki mwingine. Utapokuwa una unafiki, that means inabidi amfuate yule mwenzio ili ampe unafiki ili yeye apate. Ndio pale mnapogongana nyinyi wananchi wa chini mnapogombana, bosi anakuwa yuko juu ana maneno. Umeelewa? So hii masuala ya Dudubaya, mimi Only kitu kinanitoka kwenye moyo wangu ni kunasema, oh, ndo mwenzangu kapata zari. Ile bahati haiji mara mbili, Dudubaya amepata mara mbili. Lakini sasa aitumie vyema kwa kuangalia umri wake ni miaka mingapi. Anakaribia 50 Dudu. Halingani na Harmonize, halingani na yule nani. Lakini wale wamemzidi kimaendeleo, si mbaya, atachanga za kwake. Lakini sasa asijisahau akatengeneza maneno ya kitoto na ujinga kiasi kwamba akajiona kama vile yeye yuko na wale watoto akili moja. Umeelewa sijui? Wale watoto dakika ya mwisho anaenda kwa demu wake yule, haendi na wewe Dudubaya, na wewe unaenda kwa mwanamke wako ambaye sasa mwanamke wako inabidi sasa kujaji wewe, bwana umeleta nini? Umeelewa? So je, unapata pesa kwa watoto kupitia maneno yako ya kitoto, ama unatakiwa upate pesa kwa watoto kupitia na misimamo yako na misingi yako kwa watoto? Unawajenga vipi? Unawaambia nini? Kwa sababu unafiki ni mwingi unajulikana sasa hivi. Hiyo mambo ya mgawanyiko wa watu wawili, watu wengine wanasema mtu ni mmoja, si watu tofauti, but mgawanyiko umetokea. Fidi ameongea kitu, sijui nani ameongea kitu. Ni kweli watu kudhulumiwa, tumedhulumiwa wote. Watu kutapeliwa, tumetapeliwa wote, hakuna ambaye hajatapeliwa. Watu kupata pesa, tumepata pesa wote. Mimi nilipata pesa kuliko msanii yoyote yule. Mimi nilikuwa na pesa nyingi mpaka nilikuwa sijui na shilingi ngapi, na hiyo si kwamba ni uongo, ni kila mtu analijua. Kwa hiyo nina experience ya kujua pesa inamfanya vipi mtu kuliko mtu yoyote yule. Hata Fidi nilikutana naye akaniambia, Chidi, mimi nilikuwa tunakuomba hela wewe, mtu unamuuliza unataka shilingi ngapi, mtu anakuambia sijui. Chidi unatoa hela, unaanza kumpa mtu 400,000 300,000, umeelewa? Si kama nilikuwa nafanya makusudi, nilikuwa naonesha watu kwamba ngojeni mimi ni wagee, afu na nyinyi muelewe kwamba siku nikiwa sina, maana sio lazima nikuombe. Sasa inapofikia mpaka nakuomba, afu tena bado unakuomba na unatengeneza hali ya kwamba unicheke au mwalisie mtu Chidi kaniomba, si mimi unanicheka, ni wewe mwenyewe unajiwekea mazingira kwamba bwana mimi nilikuwa nakupa, nilikuwa namwalisia nani? Umeona sijui. Sasa mimi nakuomba wewe, mbona wewe kukuomba mimi tu imekuwa maneno, wewe hata kuonga unaonga kweli wewe. Demu akikwambia nitie mapene kadhaa, maana hutompa, hutampa demu hela afu useme yule mwanamke bwana nimempa jana 300 rafiki yangu yule mwanamke. You know what I mean? Tunafanya matendo mengi sana, lakini inapokuja kwenye shida watu wanateleza. Kwa hiyo watu wanauliza Chidi vipi, mbona hayupo Fiesta? Fiesta si yangu, ni tamasha la watu walioliandaa hao watu. Hao watu si wana watu wao. Wanaweka watu wao, wanaweka Barnaba, wanaweka Nandy, wanaweka Joh Makini, wanaweka Weusi, wanaweka nani, ni watu wao, wanaelewana nao, wanajuana nao, na wao wameandaa tamasha kwa ajili ya wapate nini? Pesa. Kwa hiyo wale ni watu walishaongea nao kwamba bwana, tutawapa pesa ili tupate pesa. Chidi wewe haujaongea na wale watu biashara, na wanajua hakuna sehemu yote wewe unawapa pesa wala wewe wanakupa pesa, unalazimisha ya nini? Hawajakuchagua kwa sababu wewe hawajataka. Sasa hivi wanahisi wewe huwezi kuwapa pesa, wanaweka weusi, wanaweka nani. Kwa hiyo sio bahati yako. Cha msingi wewe tafuta kazi nyingine, na maana usipopewa show Fiesta, usipopewa Wasafi ndio vipi? Usawa umekufa. Umeona Wasafi, watu wanaoniuliza Chidi, mbona upo Wasafi kwa mdogo wako? Ni mdogo wangu yeye mwenyewe ndio anayejua sasa, umeelewa? Haiwezekani kwamba mimi Diamond kanisahau hivi Chidi yuko wapi? Anaangalia list yake na akiangalia interview zake anasema mimi brother Chidi alinisaidia. Brother Chidi nilienda Ilala siku hiyo hiyo akanisaidia, akaniambia utakuja kuwa star, wewe utakuja kukomboa si nini, wewe utakuja kushinda tuzo nyingi. Si anakumbuka yale maneno. Sasa si anaangalia ile list, anaona mbona list hii sio wale watu mimi niliwafuataga kuomba msaada, sio. Okay, sio mtu akikupa msaada basi ndio uje na wewe umsaidie huyo huyo. Unaweza kumsaidia mtu mwingine, lakini yuko wapi yule mtu wangu? Yule hata kama anakosa yule au kuna kitu kakifanya, why hayuko hapa kazini? Na ana neno gani Chidi? Kiafya, si niko hivi, niko vizuri, naendelea na mazoezi. Muziki, nafanya show kila siku, watu wanaona nafanya show vizuri kali kuliko msanii yoyote yule. Lakini sasa why Diamond aniweki? Usitegemee mimi nikae chini niseme nilalamike. Ah, Diamond mimi nilivyomsaidia, leo mimi aniweki Wasafi Festival. Tunarudi kwenye yale masharti yale. Kwa masharti yangu mimi nataka kufanya kazi na watu hawa sasa hivi nipate pesa. Blaza ulinisaidiaga ndio. Lakini sasa kuna vitu ambavyo mimi nafanya labda wewe hutovifanya, ama labda mimi sitaki wewe uvifanye, ama sitaki wewe nikushirikishe kwenye hivi vitu. Umeelewa? Mtu sio anakuacha kwa mabaya. Sio filosofi yangu inasema waza positive kwa asilimia nyingi, then waza negative kwa asilimia chache. Usiwaze negative kwa asilimia nyingi ukawaza positive kwa asilimia chache, because kila kitu utaona uongo uongo kama unawaza negative kwa asilimia nyingi. Ukiambiwa kitu hivi una roho mbaya, ukiambiwa kitu hivi ah, jamaa muongo yule, ukiambiwa kitu hivi ah, jamaa anaongea yeye tu, ukiongea hivi ah, jamaa yule bwana.